Ikaota udongo, ikaota kila kitu, ikasonga.
Nebulu tesarng'ab. Nebulu asininye.
Ile mbegu ikakataa kustawi vizuri, kwa sababu mtumishi wa Mungu Mathayo alihubiri neno la Bwana, na alipowahubiria watu wa Bwana, watu wakasikia neno, wakawa wa kwanza kuja kanisani.
Nelakini ina peyu atubulu. Amu ihubiri osinka lenkai lororei. Asi netumu iltung'anak. Nening iltung'anak ororei. Neeku ene kwanza peeponu kanisa.
Lakini walipokuja kanisani, wakakutana na majaribu, majaribu ikawapiga, wakapigwa na majaribu, wakasongwa na majaribu, mwishoni wakastawi, wakaonekana kwamba ni watumishi wazuri.
Kake ore peebau kanisa, asi netumore ntemat. Netum intemat. Neoshi toontemat. Asi niswanga lelo majaribu. Asi nelakino atudumunye. Nelioyu ajo sinka Kake ore ade te mwisho, asi nerria tenkaraki tenkaraki loontemat.
Lakini baada ya mwisho wakaanguka kutokana wamesongwa na majaribu. Zile ni mbegu ambazo zilianguka kwenye miamba, zingine zilianguka njiani.
Ore nena peyu natadoikitie orperere. Nedoki nkulie nkoitoi.
Hawa ni watu ambayo walihubiriwa neno la Mungu, wakawa ni wepesi wa kusikia na wakaelewa, lakini walisongwa na maneno, zikakanyagwa kanyagwa, ile uzima yao ikakataa kuiva, ile nguvu ya neno ikakataa kuchipuka, maana zinakanyagwa kanyagwa.
Ore kulo naa iltung'anak lotolikio ororei lenkai. Neeku iltung'anak lolelek enye. Neyielewa. Kake ore etoning'o ororei tenkop neroroi. Ore ina kishui enye nelakino atudumunye. Ore ina golon ororei nelakino atudumunye amu keroroi.
Kila akisema Bwana asifiwe, nejo si tena, mwangalie si huyu huyu amekuwaje huyu siku hizi, anajifanya naye mlokole, amejifanya ameokoka.
Kake tenejo Bwana asifiwe, nejokini kanyi sii ijoito, kanyi sii ilimuto, kanyi taata sii tatua, enijifanyita sii tayiewuo, nijifanya sii tayiewuo, nikiari ninye nasi ning'ua enjeunoto nilo tena ria.
Unapigwa mara unaacha wokovu, unaenda kuanguka. Ni mbegu zilizoanguka njiani zikakanyagwa.
Empeyu natadoikitie enkoitoi asi neroroi.
Wameokoka, wamekuja kanisani, lakini walikuwa na mapito.
Etajeutuo neponu kanisa kake neimaa mbaa ake enkop.
Ore ake duo piimaa ewueji nepi,
Walipopitia sehemu ambayo ina ukali, wakashindwa kwenda mbele, wakashindwa kumtumikia Mungu.
nelaikino epuo dukuya, nelaikino esiai Enkai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kira yiok empeu natadoikia atua enkulukuoni nemasidai.
Sisi ni mbegu iliyodondoka katika mchanga mzuri.
Ore ake peedoiki atua enkulukuoni sidai, ore ena kulukuoni nebulu.
Wakati wa kudondoka kwenye mchanga mzuri, wala huu mdongo ukaota.
Ore ake peebulu niteru aiu irng'anayio, niteru aiu 100, 30, 60, nihapanari.
Ilipoota ikaanza kuzaa mbegu, ikazaa matunda, akazaa matunda 160, ikazaa sana.
Amu ore ena peu netadoikie atua enkulukuoni sidai.
Maana hii mbegu imedondoka kwenye mchanga mzuri, ilipodondoka kwenye mchanga mzuri, naye ikapo ikazaa.
Ore peedoiki atua enkulukuoni sidai naa kebulaa neponari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi nataka tu niwaambie kitu kizuri hapa.
Ayo naliki ake entoki sidai.
Kuna watu wa mchungaji hapa, kuna watu wa mchungaji hapa, kuna watu wameletwa na mchungaji na kuna watu wameletwa na Mungu.
Etii iltung'anak lormchungaji ene, etii iltung'anak looyawua ormchungaji ene, netii iltung'anak looyawua Enkai ene.
Niulize namna hiyo, watu walioletwa na mchungaji wakoje na watu walioletwa na Mungu wakoje?
Mbiribire. Kaji etanu iltung'anak looyawua ormchungaji? Oltung'anak looyawua Enkai kaji etanu?
Ukitaka kumjua mtu aliyeletwa na mchungaji, haongezekagi, anaanguka, anarudishwa.
Teniyieu niyiolou oltung'ani loyawua ormchungaji, meponaa ninye. Kegira arriya asi nerrinyuni.
Ore ninye ore akeutari ake metaasa esiai.
Ore ni yeye anaonyeshwa tu afanye kazi ya Mungu.
Loshi lobulu orkiburi omilepa ometodonyo.
Yeye akinyanyuka mpaka hivi, akiambiwa fanye hivi, sio anasema si wapo akina fulani, eti huyo ni mshirika wa mchungaji.
Tenejokini taasa ena, kai metii dino fulani, mshiriki mchungaji taina. Amu pookin ake ninye pees esiai mpaka peedol orpastai lenye tenewueji etonta.
Yeye ili afanye kazi ya Mungu, akimwona mtumishi wa Mungu hapa, mpaka yeye afanye kazi akimwona mtumishi wa Mungu hapa, maana sio Mungu aliyemleta, ni pastor aliyemsikia, na yeye amemfuata, na yeye anamtizamia yeye.
Pookin ake ninye peedol pees entoki mpaka peejo orpastai. Amu mee Enkai nayawua. Orpasitai etoning'o naa ninye etusuja naa ninye ing'orita. Akeji nena nonkoro nasioyo.
Wanasema wakina mama wanaokula, wakina mama wanaokula lakini hawapiki.
Nonkoro nanya kake meyier. Amu eninepu ukumbi etasidana nikilikuanu ajo kang'ae naitobira.
Akikuta madhabahu imependeza na anajiuliza nani ametengeneza, na hawa watumishi walipokuja anawafu.
Kewa naadi sinye taa kuno kuna isiaia. Kewa naadi sinye taa kuno kuna kila kuno. Amu kanyoo enkaisiayiani eng'ae?
Kwa nini? Ni mtumishi wa mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ore ninye nkolong'i enyenak pookin tenkop naa kedou kepona.
Yeye siku zote za dunia, yeye anadondoka hakuli.
Meeta ororei loliki oltung'ani.
Hana neno la kuambia watu, hana kitu cha kuwafunza watu, maana yeye kinachomtangulia ni kitu kinachosema mwili.
Nemeeta entoki naiteng'en oltung'ani. Amu iyiolo entoki nairukito teenye, entoki nayieu osesen. Osesen orikorito.
Mwili ndio unamuongoza.
Etaanya osesen endoyio adoiki enkop.
Mwili umeshindwa kudondoka chini, mwili umeshindwa kukaa sawa.
Etaanya itobira peeku esidai. Ore piinepu nkitanapat enyenak oonkiteng'enat enyenak naa nenkop.
Ukimkuta akikuta uelewa wake ni wa dunia.
Ore piijoki enkaisiayiani natajeuo, nkoto fulani misisi Enkai.
Ukimwambia mtumishi nimeokoka, ukimwambia Bwana asifiwe, naomba hiyo simu nipigie kwa fulani,
Aomonu duo ina simu ino pookin nkoto fulani. Nejo tijing'a atua kwenye kupiga simu, atipika password.
akaweka password, unaweka kwenye message, kaweka password.
Nejo tijing'a atua enkituo e message, etii password. Kanyoo?
Kwa nini?
Osesen doi orikorito.
Mwili ndio unaomuongoza, ameshindwa kukua, maana ana vitu vidogo vinazomzuia ambao zimejaa kwenye simu ile, maana mama fulani ajue kuna yule mtu
Etaanya ilo tung'ani ebulu. Amu eeta nkunyi tokitin naagira aton aibokibok naikenikeno taata tena simu pemeyiolou nkoto fulani ajo aata oshiake loshi tung'ani lai. Amu ore osesen loltung'ani, mwili iko namna hii, iko namna hii.
mwili wa mtu etiu osesen inji etiu inji tano osesen omiyieu nejo mintoki mikintoki aing'ua, neyieu mataa ninyototo, nejo mitung'ua
Kwa hiyo ukitaka kuamka, anakuambia usiniache. Mathayo anataka kuamka hapa, anakuambia niache.
Maumivu ya tumbo.
Maidim atijing'a kanyoo?
Oh, siwezi kuingia kwa sababu hujaachana na mwili, na kwa sababu bado umeshikana na mwili.
Eton itu orara osesen. Eton ake igira aibung'are ele sesen. Nekijo matijing enkaji ino, iyata ake nkuti simui nalang'a oloing'ang'e.
Tukisema tuingie kwenye nyumba yako, bado kuna simu, bado hujaachana na mwili, na hiyo mbegu ndio hii imeanguka chini, lakini lakini bado haijaacha mwili.
Amu eton itu orara osesen. Naa ina peu eton ake etadoikie atua ntau netoluari eton ake itu enaing'ua ele sesen. Toning'o maatoliki, ore oltung'ani eneeku etajeuo naa ninche etiu osesen oltau.
Sikiliza nikwambie, Mungu mtu akitaka kuokoka, mwili uko hivi na roho, lazima roho inyanyuke.
Lazima peedumunye oltau. Ore ake peedumunye oltau newora osesen.
Akisha nyanyuka, wakaachana na roho, mwili unaenda huko, roho unabaki huko.
Neleku osesen enaalo, neleku oltau. Neeku ekijokini ake, damuta napa tokitin nikiasita tenkop e Misri.
Na ukiambiwa unakumbuka zile tulizokuwa tunafanya Misri, unakumbuka tulizokuwa tunafanya duniani, unakumbuka wale wanaume.
Damuta napa tokitin nikiasita tenkop. Damuta lapa lewa. Nilo osesen ajo ee adamuta.
Mwili unaanza kusema ndio nakumbuka, anaanza kusema kumbuka, Anasema twendeni, maana kuna mtu, wanaanza kusogea.
Ore piilo aning'u ajo idamuta ake, nejo aha maape amu etii oltung'ani. Niteru anyiku. Idamuta lapa tung'ani lino.
Unakumbuka yule mtu wako?
Nejo ee adamuta taake.
Ninamkumbuka.
Nikinyikaki taake nejia.
Anasogea, unakuja ukikuta umesha namba ngeni imeshaingia, unaanza kuambia mama fulani, wewe mwanamke, kwa nini ule mwili umeshamwacha Mungu?
Nijo tamaniki ira namba ng'ejuk awuonu. Etaa kijoki tenkoitoi fulani keyiaa. Naa kitosupai. Kanyoo? Etudumunye olapa sesen. Etung'uayie Enkai. Amu ira ng'ae?
Wewe maana wewe ni Mkristo unayemfuata Mungu.
Paa ira enkristianoi nasujita Ore piinepu ele losujita Enkai, ele otajeuo onyor Enkai, ele laa Enkai imaririto, akinepu ake egilita kung, ainepu ake eomonisho, ainepu eurito enkaji Enkai, ainepu eboto nkardasini tenaalo.
Ulivyomkuta yule anayemfuata Mungu, aliyekuwa Mungu, aliye anamtazamia Mungu, anayepiga magoti, unamkuta tu anaomba, anaomba, anafanya nyumba ya Mungu, unakuta anafanya usafi.
Meerakini ilo amu Enkai natopono irkeek lenye.
Huyu alazimishi kwa sababu mwingi wa Mungu ndiye amemwinua, Mungu ndiye amemnyanyua.
Enkai nairukaa adumu ilo tung'ani. Aina ake tamaniki yeyie fulani lake ainepuaki ng'ole lojo lalikioroni taata, lojo eranyita taata.
Utamkuta huyu mama fulani wa jana, huyu leo anasema yeye anaimba, kwa nini amefanyaje fanya hivi?
Kaji ikununye kununye peko taa amu etoning'o ilo tung'ani Enkai.
Ni bure, kwa sababu amemsikia Mungu na ni Mungu aliyemleta ili aje kuwa mtumishi wa Mungu.
Naa Enkai nayawua peelotu apon ilo siai. Irukaa apa tosesen.
Amekubali kuwa mwili, akamwambia mwili, ingia kwenye dunia.
Nejoki ele sesen tijing'a atua mpaka enkop. Ore nanu kairuka atajeu, kairuka atara keon, ara nanu empeu natarruoyie pee irng'anayio sidan.
Wewe, mimi nimekubali kuokoka, mimi nimeokoka, mimi ni mbegu niliyoanguka ili nipate matunda mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimalizie. Bwana asifiwe.
Amen. Haina laita baba.
Wangapi wamewahi kuotesha mbegu?
Kawa ile dobolo lembe yo.
Wangapi wamewahi kuotesha mbegu?
Kawa ile dobolo lembe yo.
Rafiki zangu, ukiotesha mbegu lazima ioze kwanza.
Wala lalashara la. Yani dobolo lembe yo. Lazima paye benga saidaya.
Anakijoito raia.
Au nyewe mnasemaje?
Lazima ioze kwanza, alafu itachipua kitu kingine kipya.
Lazima benga saidaya. Paye nebulu ngeitoki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii mwili inapokuja kanisani lazima ioze kwanza, ukubali kuvunjwa nkitanapata literua lapa tung'ani lintalakuta tidialo, lapa sinka liata tendaalo, lapa lewa linkariaita nkeek tendaalo, lazima piara lelo.
Wamekaa ile sasa. Tenelotu kanisa tenewueji. Neidim peyie ping'as peyie piiruk ateyiolo ili yale matumaini yote. Yule ambaye alikuwa anamfuatilia, wale wanaume ambao alikuwa nao, wale wanaume ambao alikuwa nao, lazima waue wale, lakini ili mbegu nzuri iote, ili mbegu ya mtumishi yote, mtumishi wa Mungu anaota, anazaa matunda, anakuja kukua kanisani.
Ore ake piindip ataarai hai nebulu empeu ng'ejuk, nebulu enkaisiayiani ng'ejuk, nebulu esinka Enkai ng'ejuk, neiu irng'anayio, nebulu te kanisa. Iyiolo ina peu sidai
Unajua ile mbegu ya nzuri ni mtumishi wa Mungu.
ening'o laisiayiak. Ore ake peeji eetuo osinka le Nkai, nimaniki mipoti neguaru kanisani, nejo alo aitobir kanisa, nejo alo aor kanisa, nejo alo aas ena.
Wakisema mtumishi wa Mungu amekuja, unasikia wameitwa, anakuja kanisa, anasema anaenda kutengeneza kanisa, anasema anaenda kufanya kanisa, ninaenda kufanya hiki.
Kanyoo?
Kwa nini?
Enkai apa nayawua ilo.
Ni Mungu aliyemleta huyu, amekubali kuwa mbegu iliyoanguka chini ikaota kuwa mpya, mwili ulio mwili ukafa, mwili ukaota mpya, ambao unakuja kumtumikia Mungu, mwili ambao unamsikia Mungu, mwili ambao unasikiliza, mwili unaosikiliza mtumishi wa Mungu, mwili ambao unamsikia mtumishi wa Mungu, sio mwili unaolazimisha.
Irukaa taa enkanda neruoyo, nebulu aaku ng'ejuk, neye osesen musana, nebulu osesen ng'ejuk. Osiai Enkai, osesen oning Enkai, osesen oishiyie enkitanapata Enkai, osesen oning osinka le Nkai, osesen oning nkaisiayiak, mee osesen oarakini esiai Enkai. Lelo tung'anak le Nkai loo yeyio kajo kentomonok kajo oshi itumitoto meetu kanisa, yaani mpaka umwambie aje kanisani.
Watumishi wa Mungu, wakina mama,
Ni wangapi unawasukuma kuja kanisani?
kama lelo lorumu lemetu kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Bwana, ni wangapi mnawasukuma waje kanisani?
Serikali kakwela lolirumu lolometu kanisa.
Ukimwona mtu wa namna hiyo bado hajakubali kuoza, mwili bado inamuongoza.
Tenidol oltung'ani lijo ilo, ewuon itu irukaye pidaa, ewuon erikore osesen amu tenitu iruka aidaa nebo nebulu empeyu Enkai tenebulu mokure erumuni eyiolo ajo ore Jumapili naa ibada.
Maana angekubali kuoza, mbegu ya Mungu ikichipua ndani yake, huyu asukumwi, anajua Jumapili ni ibada. Katika ibada siku ya leo Mungu, sorry, Bwana asifiwe.
Ore tenkolong e taata.
Amen.
Aha, unanisomea?
Yohana 12:24.
Ehe.
Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Amin amin nawaambia. Hiyo nyingine, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo
ikawa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa nini?
peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Lakini kama yaani ikifa ikawa hali
Tenitu eye neton ake nejia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mwili wako, hatuzungumzia habari ya mbegu rafiki zangu.
Mekirorita taa tenkaraki ompeki.
Tunazungumza habari ya mwili wako.
Kirorita tenkaraki osesen.
Mwili wako, neno la Mungu ni mbegu.
Ore osesen lino, ore ena nikilimuto tene naa empeku.
Hii ninachohubiri ni mbegu. Najaribu kuweka kwenye mwili wako.
Kitemita apik atua ntau lino.
Hii mwili wako itakapokuja kanisani, itakapokuja kukaa hapa, kama haijakubali kufa, kuyeyuka, kuharibiwa nguvu za giza, kuharibiwa mipango yako, neno la Mungu litakapoingia kwako litachipua, itaanza kunyanyuka namna hii, vitu vitaanza kutokana, unaenda namna hiyo, unanyanyuka namna hiyo, unaenda taratibu mpaka ukasimama, ukaanza kutambaa, ukaanza na kutembea, unaanza kutafuta nini nitafanya kwa nyumba ya Bwana.
Payie ore osesen lino, ore tenelotu kanisa, ore teneton tenewueji, tenitu iruk aye, nijo aye, payie mikindim payie mikindim imbaa kulie. Ore ororei lenkai tenejing atua iyie, nebulu, asi niteru ainyototo, niteru ainyototo, asi nelo aikonji, nelo ainyototo aikonji, nelo ainyototo aikonji, omitasho aikonji, asi ninteru ailepa, ninteru amiyang'a, ninteru aing'oru kaji nanu aas enye osipika, asi nipik ende, asi nior, asi nior tende.
Kama ile spika ameweka vibaya, unaweka pale, unafagia, unaleta mafagia. Hiyo ni mbegu ambayo imekubali kuharibika na kuchipua.
Ine empeyu nairuko pee payie peebulu tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kufa ili uzaliwe upya.
Tairuko pee payie piuni enkae.
Kubali kuwa mwongovu mpya anayemtegemea Bwana.
Toruko payie peeku ololotu oseremei.
Kubali kuua mwili.
Tutane duruko tialo osesen.
Wacha kufungua masikio ya nje, fungua masikio ya ndani, maana masikio ya nje kule nje kuna mbwa mwitu wanalia usiku, huu, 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 wanakuita tu, wakikuacha kanisani wanakupigia simu, wanakuangalia ile mizoga yetu kerondo hiyo hiyo yamiro alikuwa anashuhudia
Mintoki abolo nkiyiaa tabolo nkonyek nkiyiaa amu ore nkiyiaa eboo neme ketii tialo olowuarak. Etii kegira ashipakino egira aipotipot kake ore kanisa asi kioshoki esimu nekigira aing'uraa. Ore ena misogana ewuon apeyu. Mlimsikia mtumishi wa Mungu alipokuwa na shuhuda.
mtu aliyemwacha sijui na miaka karibu 10.
Oltung'ani loshomo aing'ua
Nedumunye ilo sesen aing'oru lapa sesen ning'urari enaa eton ishiu.
ule mwili ukanyanyuka, akamtafuta ule mwili, akaangalia kama ule mwili bado mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima piar ele sesen piimbai mbaa ake enkop piitumoki atijing'a ena kerai ekeper.
Eyieu niruk ili uchukie mambo ya dunia, ili usimame, ili upate kumfuata Yesu.
Piindim atusuja Yesu Kristo. Misuj Yesu Kristo teniurukito mbaa ake ele sesen.
Hauwezi kumfuata Yesu Kristo kama hujaamua kuua ukitaka kumfuata Yesu, kubali kuua mwili, huu mwili ambao utakukataza kwenda kurithi ufalme wa Mungu.
Teniyieu nisuj Yesu Kristo, tang'asa taara ele sesen lenkop, ele sesen laa ninye laa ninye likimitiki enjung'ore. Lazima pintaa olaisiayiani, lazima pintaa enesungi Enkai.
Lazima uwe mtumishi, lazima uwe mtumishi wa Mungu.
Ukae kama mtumishi wa Bwana, usimame kama mtumishi wa Bwana, utembee kama mtumishi wa Bwana, uonekane kama mtumishi wa Bwana, uvae maneno ya mtumishi wa Bwana, uongee kama mtumishi wa Bwana, usiongee tu kama mpita njia.
Kila watu huko mkila kila nani anakaa kila kando yuko kila kando lelo kila kando kana lelo mitoka keto likiliko kama oltung'ani loipang'ita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Jema yani tayia Enkai naleng.
Karibu mtumishi wa Mungu.